Wa sahlan wa marhaban bikum. Naam. Tumebahatika kukutana na miamba mashekhe wakubwa katika tasnia hii ya dawa hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa namzungumzia al-akhi kaka yangu Sheikh Abul Qasim,
Naam, naam,
lakini pia kushotoni kwangu ninaye mwamba alhabibi kaka yangu Sheikh Khalifa Swaleh Makarama.
naam, naam,
Naam, safari hii nadhani ni kubwa, ni njema kwelikweli. Sheikh Abul Qasim, asalamu alaykum barakatuh.
naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wajana jahali Sheikh, salama, uzima upo, saumu vipi Sheikh?
Wallahi alhamdulillah, raha raha kabisa. Namshukuru Allah sasa amani kabisa. Naam, alhamdulillah.
Mashaallah.
Naam,
Labda Sheikh Abul Qasim, mmetokea wapi na mnaelekea wapi, kwa lengo lipi Sheikh?
naam. Tumetoka kuna kijiji tuko Tabora. Kwanza nimebahatika kuingia Tabora.
Naam,
Ndugu yangu Makarama alifanya mwaliko maalum tufike Tabora, lakini tuko na Sheikh Nasor tunatokea Mabama.
naam, Mabama.
Unajua hivi vijiji havipati fursa sana za kufikiwa na mashekhe, na huduma hizi zinahitaji zipelekwe. Wakati mwingine huduma wapelekee watu, sio watu wazifate. Na ndio maana unaona leo kuna mabenki makubwa makubwa yashajenga umaarufu, lakini hayabaki tu mijini, wanafungua matawi, si sehemu gani kuna tawi la NB, sehemu gani kuna tawi la Tigo nani, wanawapelekea watu huduma.
Naam,
Kwa na huduma za kiroho ni huduma kama huduma nyingine, kwa hiyo zinastahili kuwafata watu wakati mwingine.
naam,
Kwa hiyo watu wa Mabama pengine wangenitaka mimi kunifata Zanzibar ni ngumu, au pengine wasingenijua, lakini sasa badala yake tumetoka tumekuja, wametujua.
naam,
Naam,
naam. Huyu ni Sheikh Abul Qasim, ametokea, yuko mkoani Tabora, ametokea Mabama, bila shaka ni kijijini huku Sheikh Abul Qasim.
hakika.
Hapa tunajifundisha vitu vingi sana kutokea kwa miamba hii miwili ambao tumekutana nayo hapa katika safari hii kubwa kabisa adhimu, kutoka katika kijiji cha Mabama mkoani Tabora, wilaya ya Uyui. Wametoka kufikisha kazi kubwa sana ya kalma tukufu ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kushotoni kwangu yuko Sheikh Khalifa Swaleh Makarama. Za safari Sheikh.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Salama.
Alhamdulillah.
Saumu vipi Sheikh?
Tunayo leo kidogo, Allah tabaraka wa taala akatujalia takhfifu kidogo, hali ya hewa kijimvua, hali nzuri, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote inshallah.
Naam. Naona baridi Sheikh,
Ndio maana tumejifunika hivi.
Mashallah.
Mashaallah.
Naam, huyo ni Sheikh Khalifa Swaleh Makarama akiwa ameambatana na Sheikh Abul Qasim. Hawa ni wahadhiri wakubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wametoka watokako, wamekwenda ziara hii. Tunasema kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, Mabama huko. Bila shaka Sheikh Abul Qasim wamefaidika sana watu wa Mabama, eh?
Alhamdulillah kwa namna walivyotupokea, ukarimu wao, heshima, respect walionayo.
Naam.
Unajua, nimegundua kwamba watu sio kwamba wamechoka kwenye dini. Tunapokaa mjini tunaona watu wamechoshwa na dini yao, lakini mjini mambo mengi huwezi kuwalaumu, ila unapofika maeneo kama haya sasa ndo unajua kwamba watu wanahitaji dini na wanahitaji kufikishiwa. Kama kuna watu wanawekezaji wanatamani kuwekeza upande wa mambo ya dini, basi wawaangalie mashehe ambao wanatoka nje ya miji kwenda kuzungumza na Waislamu. Kuna watu unakuta saumu zao wanafunga za kimashaka sana. Ikiwa leo mjini tu hapa kuna mtu, ikiwa leo hapa mjini tu hapa kuna mtu anaweza akajirekodi kwenye klipu anakula mchana wa Ramadhani, imetokea hiyo, alafu akasema jamani, msijifiche fiche, kila mtu afanye jambo anavyoweza.
Naam. Naam.
Yani mjini watu wanafanya hivyo, lakini kijijini utakuta kama kuna ujinga huo mjini, kijijini tunatarajia yani ujinga zaidi ya huo pengine unatarajiwa.
Naam.
Kwa hiyo mkifika huko mnaweza kuwaelewesha watu. Kwa hivyo tunashukuru, respect yao ni nzuri na alhamdulillah mambo yanaenda vizuri.
Naam. Naam. Shukran Sheikh Abul Qasim kwa maelezo hayo mafupi.
Naam,
Sheikh Abul Qasim, nina machache kuuliza, machache kidogo kutokana na kazi yako unayoifanya kuhabarisha umma katika masuala ya dawa hapa nchini na nje ya nchi.
naam, ndio. Naam.
Kuna jambo limeenea sana, ningependa nikuulize, pengine hata mtazamaji ananitazama muda huu na kunisikiliza katika wakati huu angependa afahamu. Kuna kitu kinaitwa misukule.
Ndio.
Tunaposema misukule tunamaanisha nini na iko ya aina ngapi misukule hii?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Umeniuliza swali ambalo Nadhani jamii inalihitaji sana ili swala kujulishwa.
Naam.
Misukule bana ina kuna sintofahamu katika kuizungumzia misukule, na sintofahamu inakuja kwa sababu watu wengi hawajui nini maana, kama ulivyouliza nini maana ya misukule na iko ya aina ngapi.
Naam. Naam.
Misukule iko na ni aina mbili. Kuna misukule ambayo tayari imepotea. Msukule kwanza ni mtu, yani definition, maelezo ya msukule ni mtu ambaye yupo kwenye jamii ama hayupo kwenye jamii, lakini hana mchango wowote kwenye jamii. Huyo in general msukule.
Msukule huyo.
Unajua sisi katika dini huwa tunatafsiri kitu kilugha na kisheria.
Sheria, naam.
Kilugha tunasema kila mtu ambaye hana cha kufanya ni msukule. Umeelewa?
Hana cha kufanya ni msukule.
Yani ni msukule. Yani wewe ni jobless, ni msukule.
Jobless.
Unatoka asubuhi unaenda tu kukaa sehemu kusubiri Mungu tu atanipa atakachonijalia. Wewe ni msukule. Unaelewa? Kilugha.
Kilugha.
Sasa kisheria msukule ni kiumbe maalum ambaye amepata tatizo aidha la kutoweka kwenye dunia, watu wakadhani kwamba amekufa hali ya kuwa yupo, huyo ni msukule. Kilugha, kisheria hivyo hivyo, msukule mwingine ni yule mtu ambaye unaishi katika hii dunia tulionayo, kwa sababu misukule wako ambao wamepotea haonekani, wako ambao watu uko nao tunazunguka nao, lakini nao ni misukule. Inawezekana hata msikilizaji anatufuatilia hapa, yeye akawa ni msukule bila kujua, kwa maana ya kisheria. Sasa ile ya kilugha ni kama utani fulani tu, tunaweza tukaacha tukaliacha lisiwe na mantiki la kushughulishwa sana, lakini kisheria sasa unaweza wewe ukawa msukule bila kujua kwa mimi ni msukule.
Kisheria.
Kwa nini? Kuna dalili fulani ukiziona zipo kwako, wewe ni msukule. Shanifahamu? Ambazo inshallah, sijui kama swali lako limelenga nifike huko, sijui kama swali lako limelenga nifike huko, lakini naamini tunaweza tukafika huko.
Watazamaji nadhani
Naam.
mashallah. Mtazamaji, tumemsikia Shekhe Abul Qasim hapa akitoa ufafanuzi juu ya swali tulimuuliza nini maana ya misukule na misukule wako wa aina ngapi? Kuna wako wa aina mbili kama alivyosema Shekhe hapa Abul Qasim, misukule yapo ya aina mbili. Pengine wewe unaweza kuwa umekaa hapo unafuatilia darasa hili na maongezi haya muhimu sana kutoka kwa mashekhe hawa wawili miamba hii, utakwenda kustafidi vizuri kabisa katika hiki ambacho utakwenda kuambiwa na Shekhe Abul Qasim.
Naam.
Labda unaweza ukatuelezee kwa ufupi sana ili dalili za misukule, kwa mtu utamjuaje msukule?
Sawa. Sawa. Kwanza kabla ya kufika dalili, anapatikanaje msukule?
Naam.
Anapatikanaje msukule? Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna akthara man yamutu min ummati ba'da alqudrati walqada bil ain, wengi katika umati wangu watakufa kabla ya kadhaa yao, yani hukumu yao, kabla ya muda wao. Masahaba alipouliza atakufaje, akasema bila ain. Alainu bimaana alaini alhasad, alainu bimaana sihir, kwamba watu watakufa kwa husda na uchawi. Sasa mtu anakufaje kwa husda na uchawi? Ndio huyo msukule wa aina ya kwanza huyo tunaanza kumzungumza, ambaye anakufa kabla ya muda wake. Na hii watu inaweza ikawashangaza, mbona shekhe anaenda mbali? Nani anaweza kufa kabla ya muda wake? Si mimi, ni Mtume ameeleza, na ni hadithi sahihi kabisa. Kwa hivyo mtu anakufaje kabla ya muda wake? Mtu anaumwa mathalan, nimemweka kitandani kwa muda mrefu, iwe ni hospitali iwe ni nyumbani. Anapatikanaje msukule? Ndo nataka kuelezea kwanza hapo. Anakuja mchawi ambao wanataka kumtoa msukule huyo mgonjwa wenu. Wakishafika pale, wanakuja na dawa zao fulani hivi, nyinyi hamzioni kwa sababu hamna macho ya kiroho kuona. Kwa hiyo wakishafika pale, wanampaka yule mgonjwa. Wakishampaka yule mgonjwa, yule mgonjwa atapotea kwenye ulimwengu huu wa kawaida, yaani yeye mwenyewe fikra na akili zitampotea, atakuwa kama ni mtu aliyopigwa nusu kaputi. Kisha watamuondosha pale. Sasa wataleta kitu, wengine huleta mgomba, wengine wanaleta hata mbuzi, wengine hata chochote kile watakiweka pale. Kile kitu watafanya mazingaombwe, watakivalisha sura Na utimamu wa yule mgonjwa wenu. Kwa nyinyi mnaona bado mnauguza mgonjwa, na nitakupeni dalili kujua mgonjwa mnayemuuguza ni msukule tayari au la. Kuna watu wanauguza mgonjwa mpaka miaka 2, alakhi nakwambia, lakini yule mgonjwa hayuko pale. Wanauguza gogo, wanauguza mgomba, wanauguza mbuzi. Na kuna dalili za mgonjwa atakazokuwa nazo, mnajua huyu mgonjwa wetu hapa hayupo. Na mkimuwahi akiwa katika hali ya ugonjwa, manake bado hajakamatwa kuwa msukule kamili. Kwa mkimwahi pale mnaweza mkamrejesha. Asikudanganye mtu msukule ambaye tayari alishafanyiwa na talakini kabisa akarudi. Ni uongo, ni michezo tu anacheza. Hakuna kitu kama hicho. Msukule unaweza kumwahi pale kwenye ugonjwa. Kwa hiyo wachunguzeni wagonjwa wenu. Mtakapoziona dalili hizi kwa wagonjwa wenu, jua huyo mgonjwa mmechezewa, tayari yuko mahala. Tena mnaweza mkawa mnamuuguza pale, yeye kasimama pembeni anawaangalia yale mnavyomuendo yule, mnavyomnyenyekea, sema vipi ananyenyekea lile gogo, ila yeye anaona kwamba ile sura ni ya kwake, anashindwa kusema. Na hii ni katika mateso tu, wachawi wanaamua kumpa mateso, labda mtu anabifu naye au ameingia kwenye ugomvi fulani, wanampa mateso.
Sawa sawa.
Kwa hiyo in short, msukule anapatikana hivyo pale, anambadilisha sura, anayekuwa pale. Baadaye then mnasema amekufa, wao ndo wanamchukua huyu msukule wa kwanza ambaye anaondoka kwenye uwepo wa dunia, na huko anapokuwepo anaishi. Nyinyi huko wakati mnasema fulani bin fulani, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanu fil janna, Mungu anasema sasa huyu mtu mbona huko hajafika, anayeombewa dua huko hayupo, duniani hayupo, yani kote hayupo.
Hayupo.
Nyinyi mnajua mnamfanyia dua mtu wenu. Ukiona mmemuuguza mtu muda mrefu au hata mkumuuguza, kwa sababu msukule anatolewa hivi, sio lazima awe amelala kitandani. Wengine wanapatishwa hata na ajali tu, yali ghafla, mwingine anadondoka chooni, mwingine anapotea tu, haonekani. Kwa mkiona mtu siku moja mmemzika mtu labda miaka 3 4 iliyopita nyuma, alafu kuna mtu akamuota yule mliyemzika ndio anakufa. Yaani umeota una ndugu yako ni marehemu, jamaa yako kafa siku nyingi, alafu siku moja ukaota ndo anakufa. Msijana nimemuota marehemu fulani tunaenda kumzika. Maana yake nini? Maana yake siku ile sasa ndo anazikwa kweli huko alipo. Kwa siku zote alikuwa yupo tu mtaani. Msukule wa aina ya pili ni yule ambaye kwamba yuko tunaenda naye tunarudi naye. Na huyu katika elimu za kitabibu za milango ya kitabibu huwa anasimama kwenye mlango namba 8.
Nane.
Hiyo ni elimu nyingine kabisa. Ukimwona mtu kasimama kwenye mlango namba 8, huyo ni msukule. Kwa ukija tukikupigia habari zetu tukikukuta umesimama kwenye mlango namba 8, wewe ni msukule. Dalili zake zipi? Kila unalolifanya haliendi. Yaani kila unachojaribu wewe kinaishia katikati. Wewe ni msukule unayetembea.
Msukule unaotembea, dalili mojawapo ya msukule.
Dalili mojawapo ya msukule unaotembea. Ukijiona kila unalolifanya haliendi, na msukule anayetembea anakuwaje? Kuna watu wanachukua jina lako, wanachukua athari yako, wanakwenda mahala uchawini, wanakaa, wanakutengeneza, alafu wanachukua utu wako, wanachukua thamani yako, wanavificha kwenye mtungi. Kameramani analala, wanachukua utu wako na thamani yako, wanakuficha kwenye mtungi. Hivyo vitu vikifichwa huko, wewe utakuwa unatembea kama boksi tu, dereva anaangalia nyuma badala ya kuangalia mbele. Hivyo vitu wewe unakuwa kama boksi tu unatembea.
Unatembea.
Ushanifahamu eh? Kumbe bwana, wewe vitu vyako vimehifadhiwa sehemu nyingine na wewe uko sehemu nyingine, ndio inakuwa msukule.
Sehemu nyingine.
Kwa hiyo la kwanza. La pili, ukiwa unapenda sana kuota ndoto, unakula vyakula usingizini, au unaota unakutana sana na nyoka, chatu hawa, unapaa paa sana juu, ushanifahamu, unakimbizwa afu unapaa, watu wanaona raha ile. Jana bwana nimekimbizwa bwana, nimepaa nimewashinda. Hujawashinda wewe msukule. Ushanifahamu, wewe ni msukule. Unatakiwa ujue hivyo.
Anafurahi mwenyewe.
Wewe mwenyewe anafurahi bwana, jana nimeamka bwana, nimepaa juu, naambiwa nimeenda huko. Nani wewe msukule bwana, usitusumbue hapa. Kwa hiyo mwingine, dalili nyingine ya msukule ni kuota uko kwenye mashamba unalima, unasema jana nimeenda kwenye shamba zuri, basi nimepalilia, nikachuma maembe, wewe si msukule, umewalimia watu, ndio maana yake. Kwa hiyo na dalili kama hizo. Kwa hiyo ukianza kuona ndoto za namna hiyo, basi jua kwamba wewe ni msukule, na kuwa na hasira hasira sana zisizokuwa na msingi pia ni dalili za msukule.
Naam, huyu alikuwa ni Sheikh Abul Qasim Mwamba huyu. Tumemsikiliza kwa maelezo yake juu ya swali ambalo tumemuuliza hapa kuhusiana na msukule, wanapatikana vipi na nini maana ya msukule. Akatuambia dalili pia za msukule. Mojawapo dalili hizo Sheikh Abul Qasim amezungumza kwamba Ni mtu kulala katika usingizi wake kuota anapaa. Lakini licha hivyo tunaye mwamba hapa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, kaka yangu huyo, ndugu yangu, sahibu huyo, na yupo katika safari hii ya kutoka vijijini huko ndani kabisa kwa ajili ya dawa.
Naam. Ya
Khalifa, nije kwako Sheikh Swaleh Makarama.
Naam. Naam.
Msikia Sheikh Abul Qasim kazungumza katika moja ya mazungumzo yake kuhusiana na msukule, katueleza anapatikana vipi, utamjuaje msukule, katuambia pia dalili zake na jinsi anavyopatikana msukule.
Nimemsikia.
Lakini kuna moja hapa, nije kwako Khalifa sasa, katuambia dalili ya mojawapo ya msukule kwamba ujue kama wewe ni utamjua vipi msukule, ni mtu kulala akaota anapaa.
Naam.
Lakini tunaambiwa katika vitabu vya tiba hivi tunaambiwa kuna majini, kwa majini ya kishetani, majini ya kijini hawa, na wenyewe wana dalili kama hizi alivyosema Shekhe Abul Qasim kwamba mtu kuona unapaa umeathirika na mashetani wa kijini. Hebu tuambie kuna ukweli gani hapa Shekhe?
Cha kwanza ni mshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini pia nimshukuru ndugu yangu Sheikh Abul Qasim mgeni wetu katika ardhi hii ya Tabora, na alhamdulillah kadri ambavyo Allah tabaraka wa taala atakavyotuwezesha katika ziara zetu ambazo tunatembea katika mji wa Tabora, vijiji na kata, atakuwa na jambo zuri la kuweza pia kutufidisha hapa katika ardhi yetu ya Tabora na huko atakapokuwa amerejea kwa yale ambayo yanayopatikana katika mji wetu wa Tabora, hasa katika ardhi ya Mabama ambayo tumeanzia.
Naam, naam,
Kwa hiyo ndoto ambayo Sheikh Abul Qasim ameifafanua vizuri, inategemea tu kujua kwamba ni aina gani ya zile ndoto au muotaji ameota vipi, ili kubainisha kwamba kwa ndoto hii basi hii inaweza kuwa ni inahusika na masuala mazima ya kishaitani au majini. Lakini kwa matendo haya ambayo yamenikuta katika usingizi wangu, hasa katika kupaa kwangu, ni suala zima ambalo linahusiana katika masuala mazima ya msukule kama ambavyo alivyokuwa akizungumza Sheikh Abul Qasim. Na niseme kitu kimoja, licha ya ulimwengu jinsi tunavyouona, mchana, usiku, mvua, kiangazi, sawa sawa, na mambo mengi ambayo tunafanya ishtighali katika maisha yetu ya kawaida, kuna ulimwengu mwingine ambao wanadamu wengi wamekuwa hawauamini, na hawauamini ni kwa sababu wengi wanatamani yawakute. Yakishawakuta ndo wanajua kabisa kwamba kumbe kuna ulimwengu ambao ni mwingine ambao una nguvu ambayo inaweza ikamchukua mwanadamu katika njia zozote ambazo wanazozihitaji wenye ulimwengu huo. Hasa ukizungumzia swala la misukule, wengi wanajua kwamba msukule ni mpaka afe tu, lakini umemsikia Sheikh Abul Qasim hapa anatupa elimu kwamba msukule mtu anaweza akawa kalala, lakini matendo ambayo yatakayoonekana katika usingizi, yeye ni msukule lakini yuko hai anatembea. Sijui umeelewa? Maana akiamka atakuwa hai anatembea, lakini akilala matendo yanaonyesha kwamba huyu ni msukule, ni mtu ambaye anafanya shughuli zake zote ambazo hawa wenye ulimwengu huo wa siri wakimuhitaji na anakwenda kushiriki. Unaweza ukajikuta mtu akalala kweli, akaamka asubuhi mwili unauma, kachoka. Lakini pia wakikuhitaji sasa ndio unaweza kukuletea maradhi kama aliposema hapo awali, lakini mwisho wa siku sasa kukuchukua, watu wanajua umekufa, kumbe upo katika ulimwengu wenye nguvu ya kipekee, unashughulishwa katika yale ambayo wao binafsi wanahitajia. Na kwa nini wakuchukue? Huenda wanaweza kuwa wameona faida kubwa, kwa sababu msukule wa kiume na msukule wa kike huwa kuna taratibu zao wa kutafuta nguvu ambayo itakuja kumwathiri vikubwa au kwa sehemu kubwa mwanadamu. Labda nisizame kwanza huko, tuzungumzie hapa kwa nini unaweza ukalala ndoto zikabainisha kwamba wewe ni msukule na wakati bado unatembea katika ardhi hii.
naam,
Sasa hiyo kulala ni mbali.
naam,
Moja katika vijiji ambavyo tutavitembelea, kuna bwana mmoja alitupa kisa na tutamkutanisha na Sheikh Abul Qasim, na Sheikh Abul Qasim atamhoji baadhi ya vitu. Huyu bwana alihama kutoka kijiji kimoja kwenda kwenye kijiji kile ambacho tulichomkuta. Huyu bwana mkubwa yeye alikuwa anabisha kwa sababu ni msomi mzuri kutoka katika ardhi ya Dar es Salaam, chuo kikuu pale, na akapata degree yake, tena alikuwa na degree ya pili.
naam,
Sasa yuko vizuri kielimu, akaona kwamba bado hajapata ajira, arejee nyumbani kwa ajili ya kuona wazazi na vitu mfano hivyo. Akaja akakutana na hii nani ili jambo la yani stories zinazohusiana na masuala mazima ya misukule.
sukule, naam,
Huyu bwana kwa elimu yake Hakuweza kulinyamazia jambo lile. Alionyesha kwamba ni kupitwa na wakati na ni vitu ambavyo vya uongo, ni vitu vya kudanganyana tu. Kwa alikuwa akikaa katika vijiwe tofauti tofauti akipinga kwa nguvu kubwa, kwa sababu lilikuwa limeenea, kwa sababu watu walikuwa wanashughulishwa sana, watu wanaota hizo ndoto, wengine wenye kufa vifo vya ajabu. Kwa alipinga kwa nguvu kubwa mno. Hata siku moja akiwa katika kijiwe miongoni mwa vijiwe vya kahawa, mada ilijikuta inaingia sijui ya swala zima la msukule. Kijana aliingia na kubisha kwa nguvu kubwa kiasi ambacho mzee mmoja alimshika mkono akampeleka pembeni, akamwambia, bana, kama jambo hauna elimu nalo nyamanza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba kunyamaza ni bora. Qad salima man sakata, amesalimika mwenye kukaa kimya. Lakini kijana alionyesha jeuri na kujibu kwamba kile yeye ni mjuzi zaidi na wazee wale wamepitwa kwa wakati, wamepitwa na wakati. Siku hiyo ilipita, ina maana walikwenda wakalala. Lakini asubuhi huyu mzee ambaye yeye alikuita kumkanya yule kijana akataka ampe elimu, amfundishe kwamba unaweza ukawa hai na ukachukuliwa msukule na ukarudishwa vile vile. Kwa hiyo unaweza ukalala ukachukuliwa kama msukule, ukaota ndoto ambazo ni za kimsukule zinazokuonyesha kwamba wewe ni msukule na hapa kipindi hiki ndio unatakiwa ufanywe nusura ili urudi katika hali yako ya kawaida. Yule mzee alimpitia yule kijana pale kwao, akamwambia, bana, naomba unishindikize kijiji cha pili. Anataka kumfundisha amuingize katika elimu ambayo yule kijana hata walimu wa chuo kikuu bado hawajampa. Wakati wanatembea wako wawili, wako njiani, unajua vijijini bana, vinjia vyao vile, lazima utakutana na mtu wa kijiji cha pili, mnafahamiana, au mtu wa kijiji chenu alitoka labda jana ujuzi, anarejea kwa mnakutana nao, mnasalimiana vizuri. Sasa akisalimiwa yule mzee na kijana anasalimiwa, akisalimiwa na kijana anasalimiwa. Ina maana kwa mfano hapa Shabal Qasim ananiona mimi na wewe, na mimi nakuoneni wewe na yeye, sawa sawa katika hii safari. Sasa walivyokwenda wamefika kule, bwana akapeleka mizigo anayotaka kupeleka. Saa ya kurudi yule kijana, jambo la kwanza akawa anaona ajabu, watu wanaokutana nao wanaotoka katika kijiji chao wanakwenda katika kijiji walichotoka, wanamsalimia yule mzee peke yake. Hata kama yeye akiwa labda anamfahamu yule mtu anayetoka katika kile kijiji, akimsogelea kutaka kumpa mkono, nguvu hiyo hana. Akitaka kusema yule mzee peke yake ndo anasikia, lakini yule ambaye umekutana naye hasikii, wala yule tena anaona kwa dalili kabisa, huyu tunakutana naye naona anahisi hapa yuko mtu mmoja, hatuko wawili.
Chochote.
Hiyo hali ilimuumiza kichwa sana mpaka wakawa wamefika kijijini kwao. Baada ya kufika katika kijiji chao, wamekutana na watu wengi na hali ilikuwa ni hiyo hiyo. Walivyofika katika kijiji chao, wakaenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Yule kijana anatamani kumhoji yule mzee, lakini subira kidogo, awe na subira. Kwa hiyo wale mabwana walitembea mpaka wakafika katika kijiji ambacho walichokuwa wamekitoka. Sasa kikawaida huwezi ukamwacha tu mzee akaenda, na yule bwana hakumuuliza yule mzee chochote kwa sababu ya subra. Walitembea mpaka wakafika katika nyumba ambayo ni ya yule mzee. Cha ajabu, wamefika pale kabla yule kijana hajamuaga, akatoka mke wa yule mzee ambaye alikuwa ni mtu mzima sana. Akatoka akamwambia, mume wangu, mbona umechelewa sana kurejea? Akamwambia, nilikuwa na majukumu mengi huko nilipokwenda. Kijana yule uliokuwa umemuulizia fulani, anamtaja mtu ambaye yuko na yule mzee pale wamesimama. Fulani, fulani kafanya nini? Yule kijana aliposikia ametajwa jina lake akataka kumwambia mama niko hapa, lakini akisema nguvu ya kusema hana, wala hamsikii yule, wala yule mke wa yule mzee hajui kama hapa kuna mtu mwingine zaidi ya mume wake. Akamwambia bana, alikuja mama yake anasema yule kijana tu hali imekuwa mbaya, anakoroma sasa hivi jicho limemtoka na sidhani kama utamkuta. Ndio pale pale tunarudi Sheikh Abdul Qasim alivyosema, unaweza kwa mtu anaumwa yupo kitandani, kumbe tayari ni msukule, yani kuna shughuli anazifanya huko, nyinyi mnaona amelala, kumbe mmelaza gogo.
Sawa sawa.
Sasa akamwambia ndio hivyo, ngoja nikamtazame. Yule kijana anajitahidi kusema kwamba bana, mimi ni mimi niko hapa, hawezi wala akitamani kutoka, yani kuna nguvu ya ziada ya ajabu ambayo ilikuwa inamsukuma, wala akitaka kutoka mbali. Sasa hivi labda mtupo kwenye gari hivi, sasa mimi niseme nishuke niende zangu mbali na hii gari, inakuwa siwezi, yani inakuwa kama kuna kitu kina kama ni sumaku vile imenikamata, lazima niendelee. Basi akatoka yule mzee anakwenda kwenye nyumba yule bwana mkubwa au kule kwao. Kweli anafika pale anamkuta yule mama ana mama yake mzazi. Anafika kweli, baba, kijana wako ulivyokuja kumuulizia hapa, ulivyoondoka nusu saa haijapita amerudi ndani kujilaza, nasikia mtu anakoroma. Nafika ndani namuona kama mtu anatapatapa kutoka roho. Twende ukamuone. Yule kijana kama kawaida yake anamwambia mama, mimi niko hapa, lakini hawezi. Basi alivyoingia kwenye chumba cha yule kijana, yule kijana anajitazama, Mtu mwenye taswira kama yeye, sura ya kwake, kiwiliwili chake, nguo zake alizozivaa, ndio mtu aliyelala pale kitandani.
Alivyovaa, mwili wake jinsi ulivyo, sura yake, kalala pale kitandani,
Kila kitu kalala pale kitandani, yaani watu wawili wanaofanana.
wanafanana.
Jamaa huyu hofu ikamjaa, lakini yule mzee kazi yake ni kumtazama yule kijana, alafu anaendelea na matukio ya pale. Akaambia mama, ni jambo dogo, kakuta tuna upepo mdogo huu. Sasa fanya kitu kimoja, nenda kaletea maji ya kisima. Wakati yule mama ametoka kuifata maji ya kisima, sababu vijijini visima ni vingi, ndo akamwambia sasa, nisikilize, ukikubali masharti yangu nitakurejesha, usipokubali masharti yangu ndo tumemalizana hivyo, pale unakufa, maisha mengine yanaendelea. Yule bana amuuliza masharti gani? Anasema mtu yoyote asijue katika kijiji hiki kama haya yaliyoendelea leo. Nimetaka kukupa funzo tu, hatuna nia ya kukuchukua, lakini nimetaka kukufundisha kwamba kuna nguvu usioijua. Kwa anarudi huyu na kuamsha, lakini usirudie tena kupinga vitu usivyovifahamu. Yule kijana ikabidi akubali. Basi yule mwanamama alivyokuja akachukua yale maji ya kisima, yale maji ya kisima ilikuwa ni zuga tu, akachukua na dawa dawa akabuda mdomoni. Sasa kabla mwanamama hajaingia, alimwambia yule kijana alale kwenye kile kiwiliwili. Kijana yule anasema wakati analala juu ya kile kiwiliwili kingine kilichopo kitandani, akawa anahisi kama anaingia kwenye vazi fulani hivi, yaani anatoka kwenye ulimwengu mwingine anaingia sasa kwenye ulimwengu, kama mtu anayetoka ndani kwenye joto anaingia nje kwenye hewa, yaani anatoka kwenye ulimwengu fulani aliyokuwepo, sasa anaingia kwenye ulimwengu wa asili wa kibinadamu. Alivyofika akalala, yule bwana alimtemea tu yale maji, alimpulizia yule kijana, ndo kwa mara ya kwanza anafungua macho. Mwanamama anafurahi, ah, kumbe ni kijiupepo tu. Yule kijana kwani alikata siku mbili tatu pale, akahama na kijiji, na mpaka leo hajakanyaga kwenye kijiji chao. Kwa hata hizo story amekuja kuzisimulia baada ya kutoka nje ya kijiji chao. Kwa hiyo unaweza ukawa uko hai, hawajakuchukua, lakini wanakutumikisha katika njia za misukule kama alivyokuwa ameeleza Abul Qasim. Unaweza ukawa unakwenda unalala, unaota ndoto. Zile ndoto zinategemea namna ambavyo unavyoziota, unapaa paaje, ili ujijue kwamba wewe ni msukule au ni ndoto zinazohusiana na majini. Inshallah.
Huyu ni Sheikh Khalifa Swaleh Makarama, kazungumza vizuri kabisa fasaha. Khalifa Swaleh Makarama,
Naam.
naomba nikuulize kitu kimoja katika kisa chako umetoa hiki, watu mstafidi na imani umejifunza kitu. Misukule, ni nani anayewatuma misukule?
Sasa hilo ni somo kubwa kidogo, sababu nani anayewatuma misukule ni yule ambaye hasa tunaweza kusema kwamba ni yani aliyemchukua. Sawa, maana wewe usikaja ukamtuma msukule wangu mimi. Mimi nikishakuwa na cheo cha kuweza kumiliki misukule, mimi ndo nakuwa so mimi, yani kwamba na mimi, yani yule mchawi aliyemchukua yule msukule ndo anamtumikisha katika shughuli zake na mambo yake.
Kwa ni mchawi ambaye anayemiliki uchawi kwa faida yake, ndo anatumia hiyo misukule kama alivyosema kakaangu Al-Akh Sheikh Abul Qasim hapa, kwa kutengenezwa kwa faida yao wenyewe.
Ehe, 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 naam.
Hongera sana, inshallah, shukrani.
Shukrani. Asante.
Mtazamaji, tupo katika safari adhimu sana, Sirat Online TV. Tumekutana na mashekhe hawa wakubwa kabisa katika tasnia ya dawa hapa nchini, Sheikh Abul Qasim Mwamba hapa na pia Khalifa Sheikh Swaleh Makarama. Tumestafidi vizuri hapa na bado tunaendelea kupata faida kutoka kwao.
Maana safari ndefu kidogo.
Ni safari ndefu kidogo tulikotoka,
Lazima tupate faida.
tupate faida kubwa kabisa, na kama unavyojua Sheikh Abul Qasim hapa katoka tokako mbali kabisa, ni ziara maalum kabisa kidawa katika mkoa wetu wa Tabora huu, yuko Mabamba, lakini pia kadhalika Khalifa Sheikh Swaleh Makarama mwenyeji wake katika mkoa huu wa Tabora.
Ndio.
Tumestafidi kwayo. Labda nirudi tena kwa Sheikh Abul Qasim.
Naam.
Tumemsikia Sheikh Makarama na yeye kazama kuacha mbali katika mada uliyogusia juu ya swali langu lilokuuliza misukule ni kina nani, wanapatikana vipi?
Naam. Nimesikia na hicho kisa kilichotolewa hapo, wallahi cha ibra sana, cha mazingatio sana. Mimi sijawahi kukisikia kabla, ndo kwanza nakisikia kwake kutokana na uzito wa kisa chenyewe, mpaka ameniongezea vitu kwenye hizi mada za misukule.
Na za misukule. Na
Kwa hiyo ni vitu muhimu sana watu kuvijua. Naam.
unawaambia nini watu katika uji wako wa Tabora, hususan katika mkoa wa Tabora na wanaosikiza muda huu wanaokufuatilia na nje ya Tabora?
Mimi nawaambia uchawi upo, watu wanarogwa, watu wanasumbuliwa, matatizo yapo. Watu wasiweke ubishi na nongwa kwenye vitu wasivyovijua.
Naam, naam.
Kuna watu wananongwa tu, Yaani hamna kitu hicho, hamna kitu, labda hujarogwa wewe au hujakutana. Au unasema Sheikh Khalifa, mtu kama akiwa hajakukuta bwana, utachonga sana.
Kabisa Sheikh wangu. Ni kweli.
Ngoja ukae chini ya kukute, ndo utajua kinachoendelea.
Ya kukute ni kweli.
Kwa hiyo ulimwengu watu, afu kuna mijitu na roho mbaya kwenye hii dunia. Mijitu imekaa, kazi yao ni kuhakikisha wenzao tu wanapata matatizo.
Sawa sawa.
Hiyo ndo mibiki ya kichawi.
Naam, Sheikh Abul Qasim.
Naam.
Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, nimemuuliza swali hapa kwamba ni nani anayefanya kazi ya kuwatuma misukule na kuandaa misukule. Kazungumzia mchawi.
Naam.
Labda kwako nikuulize swali hili, na mtazamaji angependa atambue mchawi ni nani, na kama ikitokea mchawi ni mtu ama ni kitu. Kama ni mtu, je, huo uchawi anaofanya anapata faida gani kwenye uchawi huo? Mtazamaji angependa kufahamu.
Bwana, leo mbona unatuuliza maswali ya mtego mtego sana? Huyu jamaa ana nia gani huyu? Na tuko safarini hapa. Mchawi ni nani? Ndio swali lako ambalo umeniuliza ndugu yangu. Na kama ni mtu au kitu, mzee, ili swali mbona kama unataka kututafutia matatizo wewe leo? Sheikh Makarama, wametukusudia nini hawa?
Mimi sijamuelewa kwa sababu namna ambavyo mimi kaniuliza swali, kama unakumbuka, kabla kuko nikalikwepa nikapita nalo juu, lakini naona limerudishwa pale pale, lakini kwa mwendelezo wake.
Mara misukule
Tumsikilize inshallah.
Allahu Akbar. Bana, mchawi ni mtu yoyote, hawana sura wa jamaa maalum, hawana alama maalum, wala hawana darasa maalum kwamba kuna shule fulani watu wanasoma uchawi. Mchawi anaweza kuwa mtu yoyote, na wachawi pia wamegawanyika sehemu mbili, kama kwenye misukule kuna mchawi mshika tunguri, mrogaji, tunasema huyu mchawi mkusudiaji.
Kusudiaji.
Alafu kuna mchawi mwenye roho mbaya, fitna, yani mtu kaja kukufanyia wewe fitna kazini, uachishwe kazi, huyo ni mchawi.
Mchawi.
Mtu kakaa kakupikia majungu anakusema vibaya kwa watu ili uchafuke sifa yako, huyo ni mchawi. Kwa mfano hapa kuna wachawi wengine hapa online tunao. Na huko tunaongea imada, mtu anaingia online anatukana mashehe wawe mchawi. Ukiona mtu anatukana mashehe, anatukana mada za watu, ni mchawi. Kwa hivyo mchawi bana, unaweza ukala, lakini sasa kisheria mchawi ni kila mtu ambaye kwamba anafanya siri, yani anaufanya ule uchawi kwa ajili ya kuleta madhara kwa mwingine.
Hao Sheikh Abul Qasim, tuliweke vizuri hapo ili tuwape lugha iliyokuwa tamu vizuri.
Naam, naam. Ndio.
Yani mchawi tusifanye mchawi na mwanga.
Sawa.
Unajua mwanga anaweza kaanza kuonea hasadi kama vile unavyozungumza hapo, mwisho wa siku akaenda akashika dawa kukuroga.
Sawa sawa.
Sheikh Abul Qasim asifanikiwe kwenye jambo fulani, huyu mwanga huyu.
Fulani, huyo mwanga.
Kwa kila mwenye roho mbaya basi wewe ni mwanga. Na mwanga ni chanzo cha kwenda kuingia kwenye uchawi, kwa sababu utashika uchawi tu kwa roho yako mbaya.
Mchawi kabisa.
Sasa tunaonaje lugha hiyo ya kuwaita wao wanga na mwanga?
Kuna mchawi na kuna mwanga. Maanake sasa ngoja, kipi kinatangulia, kipi kinafuata? Yaani unaanza nini afu unakuja nini? Yaani ukianza uwanga unakuja uchawi.
Ndio unaenda kwenye uchawi.
Kama vile masomo tu, unaanza primary unakuja sekondari unakuja chuo. Kwa hiyo kuna ni grade hizo za uwanga na uchawi. Na ndio mtuelewe hivyo tunavyomaanisha. Kwa hiyo sasa mchawi ni mtu ambaye anaweza kukufanyia madhara makubwa kwenye maisha yako, akaharibu maisha. Mchawi anaweza kuharibu maisha, mchawi anaua, mchawi anatia chuki, mchawi analeta shughuli nyingi sana za kukufanya wewe utoke kwenye kia, utoke kwenye maisha yako ya kawaida. Kwa anaweza kukubadilisha kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali nyingine, ndo anaitwa mchawi. Mchawi anaweza kubadili mpaka tabia. Wewe ulikuwa mwema ukawa jeuri, ulikuwa mcha Mungu ukawa malaya. Watoto wengi sana wameharibikiwa kwa mwanangu alikuwa mcha Mungu, sasa hivi kila mwanaume anayepita yeye yuko anaenda naye, akiguswa tu arudi nyuma, akitongozwa anaenda, kumbe wamebadilishwa tabia na mchawi.
Na hapo kuna hadithi, kuna dalili hapo.
Naam.
Hadithi ambayo imepokelewa, imesimuliwa na Samra ana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa mama yetu Aisha radhi za Allah ziwe juu yake.
Sawa. Ndio.
Juu ya suala zima analozungumzia Sheikh Abul Qasim, kubadilishwa.
Kubadilishwa uchawi
Anasema asihru, uchawi, safu shay'un an haqiqatihi ila ghairi, ukitoa kitu katika uhalisia wake
Sahihi.
wake, naam.
ukipeleka katika uhalisia ambao ni mwingine kabisa. Sheikh Abul Qasim, endelea.
Uchawi.
Uchawi huo.
Tena Mama Aisha akazungumza kukitoa kitu. Mchawi anaweza akakifanya hata kitu. Yaani hii gari, wewe ukanunua gari, gari ni kitu.
Gari yako umenunua nzima. Shekhe, mimi nilikutana na mtu aloroga uchawi. Tena hakuna uchawi mbaya kama uchawi wa mipaka, shekhe.
Ndio.
Maana uchawi uko staili nyingi sana. Kuna siru rabti, kuna siru laini, kuna siru shari, kuna siru tafriki, kuna ziko nyingi. Uchawi wa mipaka, wewe unaambiwa kwenye familia yako, kwanza umeshajua maana ya mchawi na unataka baadaye kujua wana faida gani.
Naam.
Sasa angalia ninayokuambia akifanya kwenye uchawi wake.
Anapata faida gani katika uchawi wake huo?
Angalia ninayokuambia kwanza, afu ndio uone mchawi anafaidika na nini. Wewe kwenye familia yenu kuna watu wamekufanyieni uchawi kwamba hamruhusiwi kununua gari, hamruhusiwi kujenga nyumba ya matofali, hamruhusiwi kumiliki mbuzi zaidi ya mmoja.
Zaidi ya moja.
Wapumbavu wao.
Uchawi wa mipaka huo.
Uchawi mipaka huruhusiwi. Ni michawi mipumbavu kweli.
Jitu la kupiga mpaka eti.
Yaani
La kupiga pini.
hii ni kila kona shekhe, yaani wewe huruhusiwi kufanya kitu fulani. Na hiyo mijitu shehe, unaweza ukasema ndio maana wakati mwingine hii michawi inajiita mijitu Mungu.
Ndio.
Ni Mungu mtu. Kwa sababu linaweza likafanya mambo shehe ya kufanywa na Mungu kabisa, linaingia mpaka kwenye kadari. Mijitu ilikuwa ina hatari sana. Linaingia na usibishe shekhe, usiseme mimi mchawi hawezi kuniroga. Wewe mchawi.
Ni roho mbaya tu.
Mama Aisha tumesikia hadithi yake, amesema sahibu hapo, sema karama ni kukibadilisha kitu kutoka katika uhalisia wake, vice versa.
Yaani kuifanya vice versa.
Hii gari shekhe, mchawi anaweza akadhamiria.
Mtu akaonekana kavaa nguo
Mimi si tushawahi kukutana na tumepigwa hiyo siri moja. Mnakumbuka tulikuwa tunatoka Kilwa, gari yetu imepigwa siri haiendi mbele, narudi kinyume nyume.
Nakumbuka.
Tumetoka na gari kutoka Kilwa mpaka Dar es Salaam, gari narudi reverse tu.
la wewe hana
Tukasema jamani, wametuweza na wechawi na kutiming, unaweza ukashangaa sasa mpaka nyinyi kina Makarama kina Balkasim mnapigwa. Walimpiga mtume shekhe, yaani wakikutiming, wakikupata kwenye anga zao, yaani
Shaban Kasim kwa kusisitiza hapo hapo, huyu anataka kujua na faida gani. Kuna bwana mmoja alitoka Dar es Salaam akaenda Kigoma. Hiyo Kigoma akaenda akasema, bana, mimi nina jambo kazini kwangu, sijui umenielewa, na jambo kubwa sana ambalo nimefanyiwa fitina, na hili jambo sitaki mashehe, sitaki nini, mimi nataka wachawi.
Ndio kazini kwake kuna kazi
Basi akatafutiwa wachawi wale vigogo kama hao wawili.
wawili
Sasa yule bwana akawaambia, jamani, mimi nitakupeni mnachokitaka, ila nataka kila mmoja anionyeshe nguvu yake. Walivyokuwa wapumbavu kama alivyosema Shaban Kasim hapa.
Ni wapuuzi.
Basi mmoja akasema kwamba haya, mimi ninaanza, nitaonyesha nguvu yangu kuanzia tunatoka Kigoma mpaka tunaingia Dar es Salaam. Mwingine akasema mimi nikishafika Dar es Salaam ndo nitaonyesha nguvu yangu. Basi safari imeanza, wanatembea na gari private, dereva kashika gari kama bwana yetu na ndugu yetu hapo Nasoro, gari inatembea. Wakati wanatoka tu pale Kigoma maeneo ya Mwanga, yule mchawi wa kwanza akamwambia yule muhusika sasa ambaye anawahitaji wakamshughulikie shughuli yake, akasema sasa mimi naanza. Unaanza vipi? Akasema mvua itanyesha mpaka tunafika Dar es Salaam, tena sio mvua ndogo. Wewe mwambie dereva wako awe makini. Basi lilishuka mvua ambalo mbele kuona ni tabu. Kwa hata zile wipo ilikuwa inapiga ya mwisho. Mvua ametoka nayo haijakatika, mvua kubwa masaa yote karibia 20 na masaa karibia 18 kutoka Kigoma mpaka kuingia Dar es Salaam mvua inanyesha. Walipofika Ubungo enzi hizo hamna bado zile nani flyover pale wanapaitaje Kijazi daraja la Kijazi. Walipofika tu wameingia Dar es Salaam, yule mwingine akasema sasa na mimi naonyesha nguvu yangu. Unaonyesha nguvu yako huyu mvua ikakata kufumba na kufumbua hapo Kigoma Mwanga ndo wanatoka.
Wameanza moja na safari yao. Hii ilikuwa hatari sana hiyo.
hatari, hatari kubwa hiyo, hiyo.
Hiyo sasa ni hatari. Watazamaji, sio tunapiga story, msione hizi ni story za vijiweni.
Naam.
Haya mambo yametokea, watu wanafanya hayo. Sasa wewe sisi kupelekwa na gari Rivers Sheikh kutoka Kilwa mpaka Dar es Salaam, gari narudi kinyume nyume, haitaki kwenda mbele.
Maajabu hayo.
Jamaa akawashusha wote wote. Yaani toka tena huku mpaka daraja.
Akabeba na
Kama kutafuta maisha walishughulikie jamani.
Naam, Sheikh Abul Qasim, umetupa faida kwa uchache kutokana na mazingira na muda jinsi ulivyo.
ndio. Ndio.
Huyu mchawi umesema katika tafsiri hii kwamba kwa faida anayoipata bado hatujajua faida yake hasa anapata nini. Kwamba faida hasa kubwa ni lengo lake nini hasa, kwamba
Bana, ni upumbavu tu.
huku yaani waweke wazi hapa angalia
Yaani ni upumbavu tu. Sasa sisi tumuite mchawi ana faida afu tuwatengenezee watu kitu gani?
maana tumeangalia Sheikh Abul Qasim, tukatishe kauli, kila kitu kina faida yake.
Ndio. Sawa.
Ndio.
Kila kitu kina faida yake.
Kina hasara yake.
Mm.
Sawa sawa, tunaozungumzia unasema kama mwenyekiti wa kijiji anakuwa na kazi yake ya kufanya, akawekwa pale kwa kazi maalum, anapata labda kuna posho.
Mm. Ndio. Mm.
Tunaenda kwenye ngazi za juu, labda za waziri mkuu, bwana mheshimiwa waziri mkuu, ina maana pale yeye anafanya kuna majukumu muhimu yaliyomweka pale kuyafanya, na kuna faida anayopata katika serikali yake, lakini pia na katika familia yake pia.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa huyu mchawi kuchukua tu misukule na kwenda kuwatumikisha huko makazi na kadhalika na nini, au ndio hivyo ulivyosema kwamba kuwakatisha tu kuwapa mipaka watu katika maisha, roho mbaya tu, hasadi, husuda, asiendelee mtu, ili hata anayekufuatilia hapa sasa hivi ajue kwamba kumbe huu uchawi nikiushika una faida hii na hii. Akigundua kama faida zake huwa hazina faida zaidi kama faida kwa undani wake, ajikwama vipi kuacha uchawi?
Ah, sasa nimelielewa swali lako. Nataka kujua kwenye majukumu yao wana faida gani hawa jamaa.
Haswa tayib.
Bana, uchawi ni serikali kamili. Sasa nataka nikwambie kitu.
Serikali kamili
Sheikh Makarama atanisaidia hapo kama kuna kitu cha ku uchawi.
Naam, naam.
Unaona tunavyoishi hapa sasa hivi, tuna rais, tuna waziri mkuu, tuna nani kama ulivyowataja hapo, basi na wao wana serikali ziko hivyo hivyo, lakini kwenye ulimwengu wa giza. Kwa unaweza ukaliona jitu mtaani kwenu ni chawi, lakini halina mbele wala nyuma, nguo zimechafuka, nyumba yake mbovu, nyinyi mkajua kabisa mzee fulani ni mchawi, lakini anaishi kwenye mazingira mabaya, mkasema sana ana faida gani?
Eh,
Kwenu nyinyi ndo hamuoni faida, lakini huko uchawini huko kuna vyeo.
kuna vyeo
Akipiga akikutana na wenzake huko wanamrespect na ving'ora kabisa yani na ving'ora kabisa, na wana ulimwengu kamili.
wana ving'ola vyao.
Na katika hiyo wako mashehe, wako madaktari wa hospitali.
Mm.
Nikupe kisa kimoja mimi kimetokea real kabisa. Kuna bwana mmoja ni daktari wa hospitali fulani maarufu Dar es Salaam. Yule bwana siku moja alikuja kuwanga kwenye nyumba yangu, tulikuwa tujui kama ni mchawi, akanasa. Nikamuona mimi kwenye nyumba yangu, tukio maarufu, nikamuona mimi, huyu vipi?
kwenye nyumba yako, akanasa
Lakini mbona yani mimi mwenyewe pamoja na ushehe nini sikuwahi kujua kama huyu mtu ni mchawi pale mtaani. Akitoka yuko very smart, ni dokta hospitali, dokta mkubwa, mambo ya operation anafanya na ana cheo kikubwa pale hospitali. Asubuhi natoka kwenda msikitini na mtu anashangaa shangaa, vipi bwana? Ananiambia bwana, nimekwama nistiri bwana. Nini bwana, nilikuwa nafanya mambo. Nikamwambia ala, kumbe wewe ni mchawi. Sema eh bwana, mimi bwana ndio hivyo. Nikamwambia sasa, sikiliza, mimi niko tayari kukuachia na sikudhalilishe, lakini na shida moja. Ipi? Kulikuwa kuna mtoto wa dada yangu amesomea udaktari, unesi, alikuwa hana kazi. Nikamwambia sasa, ili twende sana, nataka umpe kazi mwanangu, mtoto wa dada yangu pale kwenye hospitali unaofanya wewe kazi, yaani pambana apate kazi pale. Ukiweza kulifanya hilo nitakustiri, usipolifanya hilo basi mimi nitajua na kufanya nini. Akasema che, kwa hilo tu usijali. Mdogo wangu, mtoto mwanangu yule mtoto wangu akapata kazi kwa sababu nilimkamata mchawi nikamshurutisha. Labda faida moja ni hiyo kwamba mimi nishapata faida kwa mchawi kwamba nimemkamata akasababisha kupata kazi ya. Sasa nikagundua kwamba katika hizi sekta za kichawi, baadaye nikaja kukaa naye, bwana wewe vipi? Akaniambia bwana, mimi ni mtu mkubwa sana huko uchawini, kama unavyoona hapa ni dokta, mimi ni dokta na huko pia anawatibia wachawi lakini
dokta wa kichawi
Mm.
anawatibia wanapopatwa, kwa sababu jeraha la kichawi alitibiki na mganga wa kawaida.
kawaida
Yaani Sheikh Khalifa Makarama hapo anapokuja mtu amepigwa, yani ni mchawi, sio kapigwa kichawi, tofauti hiyo.
Mm.
Ye mwenyewe ni mchawi, kapata jeraha wakati anapambana kumloga mtu huko. Lile jeraha la kichawi alitibiki na matabibu wa kawaida.
kawaida,
Hata huo unajua visomo vipi, lazima akatibiwe kichawi.
kichawi
Kama vile jini mwenye uhalisia wa kijini, huwezi kuja kumtibu wewe binadamu. Jini huwezi kumtibu wewe binadamu, atatibiwa na majini wenzake, au na wewe unajua zile taratibu za majini namna wanavyotibiwa.
Mm.
Hata hivyo itakuwa bado ni ngumu, kwa sababu wanataka lazima silsila yao wenyewe ipatikane. Kwa wachawi wana serikali kamili, labda faida yao huko kwenye uchawi wao, lakini hata hivyo mi sioni kama ni faida, kwa sababu kama faida yako wewe hatukuoni huku, yani wewe huko ni jenerali, ni kapteni, lakini huku sisi tunakuona wewe lofa tu. Sasa upumbavu huo.
wa kawaida kabisa, hamna lolote kapuku.
Si nataka tukuone huku.
Huko unakaa kwenye lijumba likubwa la kichawi, huku unakaa kwenye kijumba cha nyasi hakina hata umeme, hakuna faida. Lakini kwenye ulimwengu wao wa kiserikali huko wana faida zao. Kwa hiyo mchawi anapata faida gani? Faida anapata anapokuwa uchawini, lakini huku kwetu si ana faida yoyote.
Inshallah. Sheikh Abul Qasim huyo ndivyo anavyotujibu. Nirejee kwa ndugu yangu Khalifa Sheikh Swaleh Mtoro.
Na ukumbuke tumekaribia kufika, maana unatuuliza maswali leo.
Tumemsikia Sheikh Abul Qasim, umemsikia vizuri kabisa kwamba kuna nukta moja ya msingi nataka tuifahamu vizuri zaidi na watazamaji watakaoifahamu vizuri na watapenda pia kwamba chawi, wapo wachawi wana serikali zao, lakini pia wapo wana madaktari wao.
Naam. Mm. Mm.
Akatokea mtu, si kwa mujibu wa Waislamu, mtu kama karogwa, bila shaka ni mtaalamu, unajua mtu gani karogwa na kwa dalili zake ambazo utazijua wewe kutoka na fana na kujalia Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Je, anaweza akatibika mtu kama kaja sasa akajisalimisha, sasa bana, mimi nimerogwa, nimefanya uchawi na kadhalika, kwa kuwa tu shekhe kasema kwamba wachawi wana stori zao, wanatibiana wao. Sasa huyu amepata uchawi, anataka ajitibie huo uchawi, atoke katika uchawi huo, anafanyaje sasa? Na hataki kwenda kule kutibiwa katika njia ya kidaktari kwa uchawi wao na madaktari wao.
Yaani yeye mwenyewe ni mchawi. Cha kwanza, chawi hizi zina kanuni zake, yani zina vigawanyo vyake na kuna sekta zake.
Naam,
Lazima ujue kabisa kwamba sekta hiyo yupo katika sekta gani, na ndio maana wanakuambia uchawi umegawanyika katika namna 410.
410 za uchawi.
Kwa lazima huyu tabibu ajue kwamba huyu katika hizo sekta za uchawi yupo katika linki gani. Na hapa mimi nasema ukweli, mtu kama haujui ni bora watafute watu wanaojua wakusaidie.
Fasalu ahla dhikri.
Ahla dhikri. Sawa, waulizeni wale wenye kujua, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui.
La na
Sawa sawa, usije ukavaa mambo ambayo ukajikuta badala ya kutengeneza ukajiharibia we mwenyewe na ukashindwa kumfaa yule mpaka akashindwa kutoka katika. Kwa huyu anaweza akatibika na akakaa sawa, lakini kwa kanuni, huyu tabibu anazijua hizo kanuni, na sio kanuni tu za kusoma. Za kusoma umechukua kitabu kitabu gani kile wanakitumia sana?
sihiri alkuhani.
Sihirul kuhani nini, bado vile vitabu havijitoshelezi, na ndio maana watu wengi wanatibiwa na hawaponi. Lazima pia katika mapito yako una silsila za kukutana na wachawi. Kama unaona Sheikh Abul Qasim amekutana na mtu na amekuwa ni faida yule mtu ambaye ni mchawi, mtoto wa dada yake kupata nini? Kazi. Sina imani kama alipata faida tu ya kazi, isipokuwa kuna kitu cha ziada ambacho wao wanakitumia kuwadhuru watu, na faida yake ya kumkomboa yule mtu lazima atakuwa kanani kauliza. Kwa sababu mimi ninavyomjua Abul Qasim hawezi kuacha kumwacha tu hivi hivi, sijui umenielewa, lazima aulize. Kwa hiyo lazima mnarogaje?
Mpaka nikamuuliza mnarogarogaje? Hili hapa mimi ninajua. Yaani ukinizingua tunazinguana.
Kwa hiyo tunazinguana.
Tunajua hayo mambo.
Unafahamu vizuri na kuuruguru wa uchawi
Ah, kabisa. Au unataka tupige hapa kidogo turudishe gari irudi tulipotoka.
Na ni lazima katika haya maisha uwe na marafiki wa kila hali,
utani wa ngumi
Ah, kabisa.
uwe na marafiki wa kila namna.
na wachawi pia.
Lazima uwe na marafiki ambaye ni mchawi, lazima uwe na marafiki wa kijini, yani so jini anayepanda oh, misubiani jini jini kweli, lazima uwe una uswahiba nao hawa viumbe, sijui umenielewa. Na hawa urafiki wao ndo kama huyo bwana mkubwa akaonana naye, ina maana mpaka leo wanazungumza, wao hamzungumzi shekhe, lakini na bado nani, bado mwanga.
Tunaongea bado mchawi.
Na ili kanuni mtu atake kutoka kwenye uchawi ni mpaka awe tayari. Kwa japo kuwa shekhe anampa wasia wa kutoka, lakini anahitaji jitihada kubwa. Kwa kama kabaki katika uchawi, huwezi ukamwacha. Wewe unatakiwa uwe naye karibu ili ujue yeye kwa siku anawaroga watu wangapi na wewe warogorowe watu wangapi. Kwa mfano mimi nilikutana na mtu mmoja katika kijiji kimoja kinaitwa Chakabwimba. Mahembe kwa Kigoma, Mahembe kilomita kama 10 kufika Chakabwimba. Hapa katikati kuna mzee nilikutana naye.
Hilo jina lenyewe tu kwanza linatisha, Chakabwimba. Majina mengine.
Mahembe.
Kwa hiyo nilikutana na mchawi na huyu tushafunga safari mimi na Abul Qasim tukaenda na ndo tukaitoa dawa moja inaitwa nini ile bizo, dawa gani tulitoa nani wakati tukasongea Yerizo, kupitia huyu bwana mkubwa.
Gerzo. Gerzo. Gerzo.
Yaani kwamba bana Yerizo ndio inakwenda kuwatibu wale ambao wamekusudiwa, na sio uchawi wote. Kuna aina ya uchawi ambao tukiuelezea wewe utajua kwamba hii dawa inakufanyaje, inakufaa. Lakini dawa ambayo tumeipata faida yake tumeipata kwa mwanga mwenyewe. Kuna vitu mpaka uende kwa husika. Wewe unahitaji jambo la hospitali, lazima uende kwa daktari ili akakupe labda dawa fulani, katumie 1 2 3, sio? Umenielewa? Kwa licha ya kusoma visomo, wajaalna likulli shay'in sababa. Kwa hiyo wale watu wanatibika Lakini haitoshi tu kusoma kwenye vitabu, lazima upate mtu mwenye historia ya kukumbana na hayo mambo kwa ukubwa wake.
Kama Sheikh Abul Qasim.
Na hapo nikiongezea, mtu mwingine anaweza akapinga akasema, anaweza akasema sasa inawezekanaje mchawi akatoa dawa ya kumkamata mchawi mwenzie?
Eh,
Ilitokea kwa, unakumbuka kisa cha nadhani Abu Huraira yule sahaba alokuwa analinda zile tende, unajua kile kisa, yule jini chuma ulete alipokuja anataka kuiba huyu si alimfundisha dua, akamwambia nitakufundisha dua ambayo ukisoma mchawi hataingia kwenye nyumba yako, mwizi hataingia, wala jini hataingia kwenye nyumba yako.
Ndio tende ghul alimfundisha wala jini
Abu Huraira aliporudi kwa Mtume kumwambia, bwana, yule mtu nimemkamata yule mwizi, lakini kaniambia kuna dua atanifundisha mwizi haingii, mchawi haingii. Mtume akasema sadaka huwa kadhubu, kasema kweli huyo, lakini yeye mwenyewe muongo.
Mwongo.
Akamuuliza kwa nini? Akasema sasa yeye mwenyewe ndio mwizi, alafu kakupa dawa ya kumdhibiti mwizi.
Mwizi, mwizi,
Kwa hiyo kasema kweli, hiyo dawa alokupa ni kweli, ila yeye muongo kwa sababu yeye mwenyewe mwizi.
mwizi.
Kwa hiyo unamaanisha mchawi pale alikuwa ni muongo.
Yani kwa sababu yeye mwenyewe ni mchawi.
Kasema ukweli kwa kukupa dawa, ila yeye mwenyewe muongo.
Lakini yeye muongo. Ushanifahamu? Yani yeye mwenyewe asili yake, kwa sababu kitendo cha kukubali, yani kuna mambo ya kujadili kitaaluma, kielimu. Kitendo cha kusema kwamba bwana mimi ndo ile hadithi nyingine Mtume alosema idha kunta an tadhkura ghuyuba ghairika fadhkuru ghuyuba nafsi.
Nafsika, naam.
Ukitaka kutaja mabaya ya mwenzako anza kutaja yako.
Ya kwako.
Yani iwe hivi, unatamani leo kumzungumzia Khalifa Makarama au Sheikh Rama na Director Vasha, au unataka kumzungumzia Sheikh Nasor, kwamba anatamani kumzungumzia kwa mabaya.
Vasha.
Naam, wapendwa watazamaji, tuko na mashehe, tupo katika dakika za mwisho kumaliza malizia. Sheikh Khalifa Makarama, yote haya tumeyazungumza, tumeyafafanua vizuri kabisa, uchawi, misukule.
Naam.
Sasa mtu anataka ajitibie huo uchawi, ajinusuru kutokana na uhanga wa misukule, ajinasue. Labda kuna kitu chochote kile cha kufanya ili mtu aepuke na huo uchawi pamoja na msukule kwa ujumla. Labda kama kuna kitu gani mtu akifanya ili aepuke na kujinasua katika janga la uchawi pamoja na msukule.
Tunasema kwamba ziko chawi kubwa kubwa ambazo ukipata matibabu yake basi hata ule uchawi mdogo mdogo unakuwa unajiondokea automatically. Na visomo vipo vya kufanyika, lakini ukitaka jambo likuondoke baktatan, yani papo kwa papo, yani utake usitake unatoka kwa nguvu inayotokana na asili ya kichawi.
Hapo nao
Kuna dawa inaitwa Gerizo.
Gerizo
Yani ukitumia hiyo umekwisha habari yako, wewe ni mzima kama ulivyozaliwa kutoka kwa tumbo la
nini?
Gerizo.
mamako.
Gerizo,
Gerizo.
Gerizo, habari ya mjini, habari nyingine kabisa.
habari ya mjini,
Na mtu akiitaka inshallah namba za simu zinapita hapo inshallah, popote uliko duniani tutakupa tu dozi yake inshallah, ukiwa na uwezo wa kuichukua, sababu ni jambo kubwa ujue, sio jambo jepesi jepesi.
popote ataipata,
Una uwezo wa kuichukua, tutakuagizishia na itakufikia popote ulipo.
popote ataipata Gerizo.
Gerizo. Na
Na mtazamaji, tulioko mbele yako hapa ni mashekhe hapa, Ustadhi Abul Qasim shekhe mkubwa, lakini pia tunaye Khalifa Sheikh Swaleh Makarama. Hivyo tumemaliza na kufunga mazungumzo haya. Shekhe anamalizia kusema kwamba ukitaka kutibiwa uchawi utoke katika mwili wako, kuna sababu ameiandaa au atajua yeye mwenyewe kama kaiandaa utaipata kwa njia gani. Namba za simu ziko zinapita chini yake, chini ya kamera hapo, utaona na utatupigia ama utawapigia moja kwa moja mashekhe hao, namba ziko hapo chini. Sheikh Abul Qasim,
Naam, naam.
ulisema kuna kitu ulikizungumzia kwa kumalizia, aradta atadhkura uyuba ghayrika fadhkuru uyuba nafsika, taja aibu mwenzako, angalia aibu ya kwako kwanza, anza wewe.
Nafsi ya kwako kwanza, anza wewe. So naanza kutaja wenzio.
Kwa hiyo maana yake nini? Tuweke wazi, tufunge kipindi hapa.
Wewe si unataka kumwambia fulani mwizi, fulani mchawi. Sasa wewe anza kwanza kujisema ya kwako pale pale mbele za watu, alafu ukimaliza ndio useme mimi jamani niko hivyo, lakini fulani naye yuko hivi, hapo sawa.
Yuko hivi.
So unaanza fulani yuko hivi wakati unaona ya kwako.
Mashallah, shukran Sheikh Abul Qasim. Tumeingia mtazamaji, tumeingia katika mji wa Tabora. Nafikiri mpaka fikia hapa utakuwa umetufuatilia vizuri sana katika mahojiano haya baina ya mashehe zangu hawa wawili, kuliani kwangu Sheikh Abul Qasim, kushotoni kwangu Khalifa Sheikh Saleh Makarama.
tutakutana kwenye kipindi kingine.
Tufuatilie tena kipindi kijacho, usikose.